Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa.
I was supposed to serve the Kenya government for 4 years as a broadcaster in the Voice of Kenya. I went there, big afro, loud like today, pop, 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 and I met this gentleman. This gentleman is called Mr. Muhammad Abdullahi, a celebrated broadcaster. He was my first boss in 1976, and I'm glad he's here with me today. He introduced me through WhatsApp to Mr. Ahmed Rajab. I was going all in circles, nazunguka, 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 natafuta nani legend atakuwa keynote speaker. Who will that person be? Muhammad Abdullahi gave me two names. I called the two names. The first name responded and I introduced myself. He said he was in hospital undergoing treatment, but inshallah, I'll get well. Within 24 hours, we are communicating same language, understanding each other as broadcaster. So this evening, nimesimama hapa na miguu miwili ya Mkenya. I'm very proud to introduce to you broadcasting legend, ladies and gentlemen, Mr. Muhammad Rajab. Sorry, Ahmed Rajab.
Mheshimiwa Paul Boateng, ingawa uko njiani bado hujafika, balozi wa Kenya, mheshimiwa pia wawakilishi wa balozi wa Tanzania waliopo hapa na mabalozi watarajiwa kina Bwana Salim Kikeke na wengineo, na mabibi na mabwana. Na mwanzo kabisa, baada ya kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai na kutupa uzima wa kuweza kuwako hapa hii leo, nawashukuru NTM, waandalizi wa shughuli hii ya kuitukuza lugha ya Kiswahili kwa heshima walionipa ya kuwa mzungumzaji mkuu katika hafla hii. Hii ni fahari kubwa sana kwangu, si tu kwamba inanipa fursa ya kuizungumza, kuisifu na kuitukuza lugha yetu, lakini pia inaniwezesha kusema mawili matatu juu ya yale yenye kutuudhi, kutuhuzunisha na kututia unyonge sisi Waswahili. Sisi Waswahili na wenzetu wenye kuizungumza lugha hii, sote kwa pamoja tunajivunia kuadhimishwa siku hii duniani kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Maadhimisho kama haya ama yanafanywa leo na kesho au yamekwisha fanywa siku mbili hizi katika sehemu mbalimbali za dunia. Pia tunajivunia kwamba Kiswahili kinatambuliwa kuwa ni moja ya lugha rasmi za Muungano wa Afrika, AU, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC. Kiswahili pia ni moja ya lugha za kigeni zinazosomeshwa katika vyuo vikuu na skuli mbalimbali katika nchi nyingi duniani. Na hili ni jambo muhimu tukizingatia kwamba lugha ni kama kioo cha kuonesha utamaduni wa jamii fulani. Kwa hivyo Kiswahili kinauonesha na kuutangaza utamaduni wetu katika pembe mbalimbali za dunia. Waandishi wengi wa Kiswahili wa riwaya, mashairi na tamthilia wanachomoza katika nchi zetu, hasa na hususan miongoni mwa vijana wake kwa waume. Na hapa ningependa kuzipongeza nazo tuzo zinazotolewa kuwashajiisha waandishi hasa chipukizi wazidi kuwa na ujasiri wa kuandika. Tuzo kama ile ya tuzo ya Kiswahili ya Safal Cornell ya fasihi ya Kiafrika au ile tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu iliyoasisiwa mwaka jana. Tumeshuhudia pia maendeleo katika uchapishaji wa tafsiri za Kiswahili za riwaya zilizoandikwa kwa lugha za kigeni. Kwa mfano, tafsiri ya Alchemist, Mkemia, ya ndugu yetu Ali Attas aliyezungumza mwaka jana kwa video katika hafla hii au ile tafsiri ya kitabu cha Abdulrazak Gurnah cha Paradise, Peponi, kilichofasiriwa na Dr. Ida Hadjivayanis ambaye kwa hivi sasa yuko New York kuhudhuria shughuli kama hii ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Tafsiri hizo zinachangia katika kukitanua Kiswahili kifikra. Nasema hivi kwa sababu lugha zote hazifikiri namna moja, hutofautiana katika miundo yao ya kifikra. Sasa kuweza kuihaulisha miundo hiyo ya kifikra kutoka lugha za kigeni na kuifikisha katika lugha ya Kiswahili ni kuutanua upeo wa kifikra wa Kiswahili. Kiswahili kinaweza kikazidi kukolea utamu kwa kuona jinsi lugha nyingine zinavyotumia tamathali mbalimbali za usemi kama vile tashbihi, tashihisi, istiara, jazanda na kadhalika. Mwenyezi Mungu ametupa waja wake uwezo wa kujieleza kwa matamshi na kauli. Qurani takatifu inasema khalaqakum insan allamahul bayan, yaani tumemuumba mwanadamu na tukamfunza kauli, namna ya kusema kwa ufasaha. Viumbe vingine havitufikii. Wanyama kwa mfano, ingawa wana njia zao za mawasiliano, lakini njia hizo hazina sifa zilizo nazo lugha za wanadamu. Kwa hakika wataalamu wa lugha kina Noam Chomsky na Greenberg wanakubaliana kwamba lugha zote za wanadamu zina mshabaha fulani. Kuna misingi fulani inayozifanya lugha zote duniani zishabihiane hata kama hazihusiani kihistoria. Lakini juu ya mshabaha huo kuna lugha nyingi duniani, na sisi Waislamu tunaambiwa katika Qur'an kwamba tofauti hizo za lugha ni miongoni mwa alama au aya za uumbaji wake. Miongoni mwa ishara au alama au aya zake yeye ni kuumbwa kwa mbingu na ardhi na tofauti za lugha na rangi zenu. Hizi hakika ni ishara kwa wale wenye kujua, yaani wale wenye kutambua. Wa min ayatihi khalqukum samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayati lil alamin. Lugha ni chombo kinachotegemea kiwango cha utamaduni wa wasemaji wa lugha hiyo. Lugha huzaliwa, hukua na hufa pia, na hapo ndipo penye hofu. Tusipotahadhari tutajikuta hatuna lugha. Ukweli ni kwamba tumeporwa vingi sisi Waswahili, tumeporwa ardhi, sharafu yetu, mamlaka yetu, na sasa tunaona majaribio ya nguvu ya kutaka kutupokonya lugha yetu na hata kuingilia utamaduni wetu. Miaka hivi karibuni kumekuwako na mabadiliko makubwa ya wakazi katika sehemu za Uswahilini. Nachokusudia ni kwamba kumekuwako na mabadiliko ya kidemografia ambayo yameathiri kwa kiwango kikubwa lugha ya Kiswahili. Nisifahamike vibaya, nisifahamike kwamba ninapinga uhamiaji wa watu ajinabi katika jamii zetu za Waswahili. Hasha! Kila panapokuwako mchanganyiko wa watu na mila, jamii yenyeji hunufaika kwa mchanganyiko huo maalum. Na siwezi pia kupinga, kwa sababu uhalisia wa mambo ni kwamba katika mfumo wa demokrasia lazima patakuwako na uhamiaji wa aina hiyo. Demokrasia na demografia huenda sambamba, lakini tuwe waangalifu, tusiruhusu lugha yetu kuchafuliwa. Wale ambao kwa vile tu wanaisema na wanaisema zaidi ya kuweza kuombea maji, wasitushurutishe tuisarifu lugha yetu watakavyo wao. Kwa vile mamlaka ya utawala hayamo tena mikononi mwetu kwa sasa, angalau yamo mikononi mwao, wanayotumia madaraka yao kutudumaza hata katika utumiaji wa lugha yetu. Mwana nadharia wa Kitaliana Antonio Gramsci ameelezea vizuri hali hii anapochambua jinsi wenye madaraka katika jamii yoyote ile wanavyotumia madaraka yao kuhodhi mambo katika uwanja wa fikra na utamaduni. Huwa hawatumii nguvu, lakini huwafanya wasio na madaraka waridhie wenyewe wanayofanyiwa.
Wanaweza kufanya hivyo kwa sababu ndio waliokithiri katika usomeshaji vyuo vikuu, ndio wenye kutunga mitaala, ndio wenye kumiliki vyombo vya habari, ndio wenye kusimamia matangazo ya biashara, na ndio hata wenye kuhodhi mijadala ya kisiasa. Yote hayo yangekuwa si kitu lao wangekuwa na ari na lugha hii yetu tukufu, lao wangekuwa na uchungu nao. Makosa makubwa yanayofanya kutokea katika tafsiri, na tafsiri ni sanaa. Mtu anahitaji awe na ustadi maalum ili aweze kuwa hodari wa kufasiri. Tunapofasiri tunahitajika kufasiri maana ya sentensi nzima, kwa mfano, na si kufasiri neno kwa neno. Ni kuihaulisha maana ya lugha moja na kuipeleka kwenye maana ya lugha nyingine. Kwa bahati mbaya, kufasiri neno kwa neno kumekuwa siku hizi ndo mtindo kwa wale wenye kufasiri kutoka Kiingereza. Tunaziona hata tovuti za mashirika makubwa ya utangazaji yakichapisha makala yenye kukirihisha kwa jinsi yanavyokiponda Kiswahili. Mashirika haya yana uwezo wa kifedha wa kuajiri watu wa kuyapitia makala wanayochapisha, lakini hayajali. Wanaona yote ni sawa, madhali ukurasa umejaa, japokuwa umejaa utumbo na tena usiowiva, unaweza kututapisha au hata kutuharisha. Najua kuna nadharia mbalimbali za tafsiri kama sanaa, na nadharia hizo zinaweza zikaingizwa katika mifumo ya kiitikadi za siasa, lakini kuhusika na tafsiri kuna mambo ambayo lazima tuyaseme bila ya hata kuzizingatia nadharia hizo. Kwenye tafsiri ndipo Kiswahili kinavyobadilishwa umbo na kuvishwa nguo zisizokisitiri, na hapo ndipo tunapoisoma au kuisikia miundo ya kigeni ya sentensi za Kiswahili, miundo ya ajabu ajabu. Wakulaumiwa tunawajua ni wale wenye kusema wakasikilizwa, influencers Waingereza wanaoita. Miongoni mwao ni wahariri wa magazeti, wa tovuti na wa vyombo vingine vya habari, ni wanasiasa na wenye kusimamia matangazo ya biashara. Mifano iko mingi, tena mingi sana, nitahitaji michache tu kwa kumalizia. Siku hizi wagonjwa kwa mfano, wakipelekwa hospitali huwa hawatibiwi tena, bali huwa wanapokea matibabu. Tafsiri ya neno kwa neno ya receive treatment. Wanasiasa nao huwa hawaelezi tena mambo waziwazi au paruanja au kinagaubaga, bali huwa wanafunguka, open up. Na sijui kama mnajua, lakini siku hizi upishi una kazi, kwa sababu rahisi au ya nafuu imegeuzwa na kuwa bei rafiki au kuwa bei poa cool. Hata wakati nao huwa si rafiki unapokuwa hauruhusu. Huu ni mfano wa istiari iliyochakaa, cliches, ambazo hata katika Kiingereza zinakemewa. Haidhuru jinsi kadha wa kadha, sasa inakuwa haijalishi jinsi kadha wa kadha. Na harufu au herufi H imekosa nini? Nauliza kwa sababu siku hizi inakatwa kabisa katika maandishi. Huko kunakuwa uko, hivi kunakuwa hivi, na hapa kunakuwa hapa. Gha na khe imekatwa zamani kwa sababu watu fulani hawawezi kuzitamka, na sasa tumebakishiwa ghorofa na ruksa, na hakuna neno linalofasiriwa vibaya na linaloudhi kama vile la Kiingereza produce. Siku hizi hufanya kazi za ajabu ajabu pia. Mchele kwa mfano, siku hizi unazalishwa badala ya mpunga kuvunwa. Ng'ombe hakamwi tena maziwa, ila maziwa yake yanazalishwa. Na hata skuli hazielimishi watoto, bali huzalisha wahitimu. Siku hizi pia mtu akifariki mauti hayamkuti, bali hukutwa na umauti. Siku hizi hatuna tena mwanamume, bali tuna wanaume. Dada amekuwa mdada na dada zetu wamekuwa wadada. Hicho si Kiswahili. Inasikitisha sana kwamba baadhi yetu tumekuwa tukisema hivyo pia bila ya kujali. Na kuna sababu mbili kuu nadhani zinazochangia kuzuka kwa mchafuko huu katika lugha yetu: uvivu na kutojua, na tunasononeka. Na ni muhimu kwamba mabaraza yanayohusika na Kiswahili, wizara za elimu Ziwe na mkakati wa pamoja wa kusimamia lugha yetu inavyotumiwa. Vyombo vya habari navyo vinahitaji kuajiri watu wenye uwezo na ujuzi wa lugha hii, la sivyo tutaikuta hii lugha tunayotukuza leo ikiwa na umbo jingine au hata ikafa. Asante.
Asante sana. And for us, the younger generation, we are depending on you to keep the Swahili pure so that we don't change it too, too much. Thank you, sir.
Jambo, Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.